Wa kazi na kitendo ambacho kilifanya pia hata aliporejea mafunzoni aliendelea kupanda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, lakini alipata pia kusoma kozi nyingine mbalimbali kama za Human Rights in Modern Peacekeeping huko nchini Canada mwaka 98. Alisoma pia National Defense huko nchini Kenya mwaka 2007, na katika mwaka 2008, mwaka mmoja baadaye, alikwenda kujifunza katika kozi moja ilikuwa inaitwa National Strategic Studies huko nchini Marekani mjini Washington. Na naona maafisa mbalimbali wa jeshi huyu namni maafisa mbalimbali hao wa jeshi tutaweza kuwafahamu hapo baadaye, kuweza kuwajua ni nani, majina yao nitaweza kukueleza, lakini niko kueleza kuhusu wasifu wa mkuu mpya mteule wa majeshi ya ulinzi. Ni mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi mteule ambaye atakula kiapo hapo baadaye na kuwa sasa kwamba ni mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi. Kwa sasa ni mteule tu kwa sababu ameteuliwa, bado hajala kiapo na atapishwa hapo baadaye. Lakini pia na atavalishwa cheo sasa cha ujenerali, atavalishwa cheo cha ujenerali. Naona maafisa mbalimbali wa jeshi wako hapa, wageni wengine mbalimbali walikuwa na bila shaka hata pia wakuu wengine mbalimbali labda wastaafu, bila shaka tutaweza kuwaona hapo baadaye hapa, lakini nitakueleza baadaye kidogo kuhusu historia ya mkuu wa majeshi aliyemaliza muda wake Davis Mwamunyange. Ni nani, alikuwa wapi, ameanzia wapi, na falsafa ya maisha zaidi katika kutumikia jeshi. Ni shughuli hiyo, shughuli hii maalum ambayo ndio imetukutanisha hapa, shughuli maalum ya kuapishwa kwa mkuu mpya mteule wa majeshi ya ulinzi. Tutamwona baadaye akila kiapo, lakini pia atakapovalishwa cheo kile cha ujenerali, atavalishwa cheo kile cha ujenerali, na sasa itakuwa ni rasmi kwamba bwana sasa huyu ni mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini. Sasa ni mteule tu, ni mkuu mpya mteule. Na huyu ni kueleza tu kwamba Mabeyo huyu mkuu mpya wa majeshi mteule alipata pia kupandishwa vyeo katika nafasi mbalimbali katika miaka mbalimbali, kwa sababu nakumbuka katika tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 1981 alipandishwa cheo na kuwa luteni. Alikuwa luteni tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 1981, lakini baadaye pia miaka michache iliyofuata tarehe 8 Januari mwaka 1987 alipewa cheo cha kuwa captain. Alipewa cheo, alipandishwa cheo na kuwa captain wa jeshi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mohamed Shein, lakini pia vile vile amefuatana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Naona wanasalimiana hapo. Naam, niko na kueleza kuweza kufahamu hasa baadhi ya mawaziri pia waalikwa nao na waona hapo. Namwona waziri wa mambo ya ndani pia naye yuko hapo, baadhi ya viongozi wengine pia. Namwona pia waziri wa utumishi naye yuko hapo, Mama Angellah Kairuki, na viongozi wengine mbalimbali ambao wamealikwa katika shughuli hii. Ni shughuli ya kipekee hasa ambayo imetukutanisha hapa. Ni matukio ambayo yanafanyika nadra sana baada ya miaka mingi sana kupita, na mara nyingi inakuwa labda miaka 10, miaka 8. Nakumbuka pia kwamba iliwahi kutokea katika kipindi fulani cha kwamba mkuu wa majeshi pia aliwahi kutumikia katika kipindi kifupi zaidi, kipindi cha takriban kama miaka mingapi? Miaka 6 tu. Aliwahi kutokea mkuu wa majeshi ya ulinzi aliyehudumu kwa takriban kipindi cha miaka 6 tu, na huyu sio mwingine bali ni Jenerali Abdallah Twalipo. Abdallah Twalipo yeye huyu aliwahi kuhudumu katika kipindi cha takriban miaka michache tu, miaka 6, maana aliteuliwa mwaka 1974 na akahudumu mpaka mwaka 1980. Huyu Jenerali Abdallah Twalipo na alikuwa ni nani? Alichukua nafasi hii kutoka kwa Jenerali Mrisho Sarakikya ambaye ndiye aliyekuwa mkuu wa kwanza wa majeshi mwaka 1964 hadi mwaka 1974.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa viongozi wote wa kitaifa mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nielezee ratiba kwa ufupi. Mara baada ya kuwasili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, yafuatayo yatafanyika. Atapokea salamu ya Rais na wimbo wa taifa utapigwa. Tunaomba watu wote tuimbe wimbo wa taifa, na maafisa waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saruti. Mara baada ya hatua hiyo, tutamwomba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu avishe vyeo vipya Mkuu wa Majeshi mteule Luteni Jenerali Venance Salvatore Mabeyo kuwa jenerali. Atafuatiwa na mnadhimu mkuu wa majeshi Meja Jenerali James Alois Mwakibolwa atavishwa cheo cha luteni jenerali. Baada ya hatua hiyo, tutamwomba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu aweze kuapisha. Kutafuatiwa na kuvishwa cheo kipya kwa Kamishna Dr. Juma Ali Malewa kuwa Kamishna Jenerali wa Magereza na kuapishwa. Aidha, mabalozi idadi wawili na katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma nao pia wataapishwa. Baadaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu atashuhudia mkuu wa Jeshi la Polisi akimwapisha mkurugenzi wa makosa ya jinai. Kutafuatiwa na wimbo wa taifa. Tunaomba watu wote tuimbe wimbo wa taifa, na maafisa waliovaa sare wanakumbushwa tena kupiga saruti. Tutamwomba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu aelekee sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu kwa utaratibu utakaotangaza hapo baadaye. Asante Mheshimiwa Rais.
Ni matangazo ya moja kwa moja haya unayoyatazama. Kama ndio umejiunga nasi, niseme asante sana kwa kuichagua TBC kwa kituo chako cha matangazo, na tuko katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam na tukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, na ni shughuli iliyotuleta hapa zaidi sio nyingine bali ni ya kuapishwa kwa mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi. Huyu ni Jenerali mteule Venance Mabeyo, lakini pia ataapishwa hapo pia na ataapishwa naye baadaye mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi ataapishwa hapo baadaye. Mpaka sasa, na huyu mkuu mpya wa majeshi mteule atakuwa mkuu wa majeshi wanane katika mfululizo ya idadi ya majenerali waliopata kushika nafasi hii. Atakuwa ni wanane sasa tangu kuanzishwa kwa jeshi hili la wananchi wa Tanzania mwaka 1964, na huku aliyekuwa wa kwanza kushika nafasi hiyo tangu kuanzishwa kwa jeshi hili mwaka 1964 sio mwingine bali ni Jenerali Mrisho Sarakikya. Viongozi mbalimbali unawaona mbele yako hapo, waziri wa utumishi hapo Angellah Kairuki na viongozi wengine mbalimbali wakiwa hapo na wamealikwa kuja kushuhudia tukio hili. Jenerali Mrisho Sarakikya ndiye aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi wa kwanza tangu kuanzishwa kwa jeshi hili tarehe mosi mwezi Septemba mwaka 1964. Na Jenerali Mrisho Sarakikya alishikilia kiti hicho, aliongoza majeshi hayo katika mwaka 1964 mpaka mwaka 1974. Baadaye alifuatiwa na Jenerali Abdallah Twalipo, ambaye Abdallah Twalipo alipokea pale alipoachia Jenerali Sarakikya mwaka 74, yeye akaongoza mpaka mwaka 1980, na mwaka 1980 mpaka 88 aliingia mkuu mwingine ambaye aliongoza, alisimamia jeshi hili.